Anavyonilisha, ninaona Mungu anavyonitunza, ninaona Mungu anavyotunza watoto wangu, ninaona Mungu anavyotunza ndoa yangu, ninaona Mungu anavyotunza afya yangu.
Amen. Amen.
Ni kwa nini nisimtumikie yeye?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nisimtumikie Mungu?
Amen.
Haijalishi yako makwazo, lakini usiangalie makwazo. Wewe kinachotakiwa usonge mbele na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tengeneza maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Huu ni wakati haujui saa wala wakati wala muda wa kuondoka katika hii dunia. Timotheo anasema ya kwamba tulikuja duniani tukiwa hatuna kitu na tutaondoka tukiwa hatuna kitu. Sasa wewe mwana wa Mungu, kaa kushangaa shangaa, kaa kuogopa ogopa kwamba watanionaje. Wiki ile nimesimama mimi, leo tena ninasimama mimi. Unaanza kujiuliza uliza maswali. Haitakiwi kujiuliza maswali. Ni wakati wa kufika nyumbani, unabeba Biblia, unabeba daftari, unatulia, unamwambia Roho Mtakatifu, sasa nipe cha kwenda kusema na kanisa lako siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kati ya wamama wengi, kwa nini umechaguliwa wewe?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kati ya wamama wengi, wewe umechaguliwa, wewe ni nani? Kwa hiyo unajivunia ile nafasi kwamba hakika Mungu amependa niseme na kanisa lake. Yaani unaandaa kusoma ukiwa umetulia, umerelax, na kazi zingine ziache, fanya kwanza ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa, wana wa Mungu.
Amen.
Kuishi maisha ya kiroho ni vita, lakini ukisimama imara ukamwambia Mungu, nataka niishi maisha ya kiroho, Mungu yupo, wana wa Mungu, Mungu yupo, sisi tunamuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mume wangu alitoa ushuhuda juzi akamwambia sisi, jamani, Mungu anatupigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatupigania, yani Mungu anatuletea watu ambao wana fedha, ambao hata tena ni Waroma, lakini Mungu anatukutanisha nao watu wenye fedha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ilikuwepo mishe kidogo tu, yani hiyo ni kazi tu dada mmoja anataka afanyiwe, lakini tukashangaa tukaingiziwa milioni 20.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kazi yake inatakiwa ifanye ni baada ya mwezi wa 9.
Amen.
Na ni mtu ambaye yuko busy, nikimwambia na shida na hiki, nikimwambia na shida na hiki, yani kimchokonoa tu kwa labda nikamwambia hivi, umeme umeisha, natakiwa hivi na hivi.